Huyu hapana, huyu ndio kitu Mungu anakifanya ulimwenguni. Sasa usije ukafikiri mtu anakuja kanisani ukafikiri ya kwamba labda huyu anakuja kwa akili zake. No, ni kwa sababu Mungu amefanya nini? Amemchagua. Ni kweli kanisani sio kila mtu ataingia katika ufalme wa Mungu. Ni kweli sio watu wote tunaoketi nao kanisani, Ni wenzetu tunaenda nao katika hii safari ya kwenda mbinguni, sio kila mtu. Ndio maana Biblia inasema kila mtu aulinde wokovu wake kwa hofu na kutetemeka. Bwana asifiwe sana, kwa sababu ni jambo la kutisha na la hatari ya kwamba mtu umesikia habari hizi njema za ufalme wa mbinguni, halafu pia katika hiyo uhatari umeusikia bado ukakubaliana kuenenda katika njia za dunia. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa wewe ni watu tofauti sana, wewe ni wa pekee sana machoni pa Mungu. Hakuna mtu kama wewe machoni pa Mungu, ndio maana upo. Haleluya. Kuna kitu cha pekee Mungu anakipata kutoka kwako. Usije ukawahi kuona labda mimi ni wa kuongeza ziada kwenye nyumba ya Mungu. No, wewe ni wa pekee, na Mungu anapokaa kwenye uwepo wako kwenye maisha yako wewe, kuna kitu anakifurahia kutoka kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Haleluya. Kuna kitu Mungu anakipokea kutoka kwako.
Amina.
Sio jamani? Ndio maana Biblia inasema Baba anawatafuta watu kama hao watakao muabudu. Unajua kumwabudu Mungu ndio kunampa burudani, ndio burudiko lake.
Amen.
Yaani unapomsifu, unapomwabudu, unapomwamkia alfajiri, unakuja kwenye makutaniko ya watu wake, hivyo ndivyo Mungu anavyojisikia nini?
Amina.
Vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Anaburudika, anafurahi, anavyoona unamuimbia, unacheza, unafurahi, unamwambia Mungu umeniamsha asubuhi na kushukuru kwa sababu nisingeamka kama si wewe. Unamwambia Mungu kama Bwana, kama si wewe mimi nisingekuwa hapa.
Amina.
Kipindi kile ulinivusha pale. Unakumbuka maeneo yote uliokolewa, unakumbuka, unamwambia, ndio maana ya kuabudu. Bwana asifiwe sana. Unaambia Mungu, wewe ndio umenitoa mbali.
Amen.
Wewe ndio umenitoa Misri. Kuna ndio mfano wetu wa kujifunza kwenye Biblia.
Amina.
Kwamba hiyo story ya watu wa Israeli kutoka Misri kwenda Canaan imekuwa ndio story ya vizazi vyote. Hata kina nani walivyokuja baadaye, kina Daudi wanamwambia Bwana, wewe ndio uliyewatoa Israeli kutoka wapi? Misri, ukawavusha kwenye bahari ya Shamu, ukawavua adui zao, ukawarithisha nchi ambayo ilikuwa si yao, kwa sababu uliwapenda, ukawabeba kwenye mbawa zako, ukawalisha mana jangwani. Kweli Bwana wewe ni mkuu sana, matendo yako ni makuu mno, mashuhuda yako Bwana hayaelezeki. Unavyomsifu hivyo ndio anajisikia vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio anajisikia nini?
Amen.
Vizuri, kwa sababu Mungu wetu anapenda sifa. Sasa utamsifu Mungu kwa kupitia vitu gani? Kwa kupitia vile vitu ambavyo anatenda kwenye maisha yako na vile ambavyo tumeviona amevitenda kwenye historia na watu wake Israel. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina. Amen.
Tunaenda pamoja watakatifu.
Amina.
Amen. Basi Mungu atubariki alfajiri hii ya leo, na wakati huu nataka tukaangalie neno letu zuri la siku la leo ambalo Bwana ametupea katika neno letu la bulletin, Isaya 60 mistari ile mitatu. Mistari ile mitatu pale, kwa sababu mwezi mpya na ni neno ambalo linaenda na zoni yetu. Kwa dakika chache tuangalie tu maneno haya ya Mungu, kwa sababu muda wetu umekwenda. Nikisema nifunuke kwenye kile ambacho nimekuwa nikiendelea nacho, tutakaa hapa muda mrefu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini nasikia moyoni tusikie hili neno la kuondoka uangaze. Bwana asifiwe sana, kwa maana nuru yako imekuja.
Amen.
Haya ni maneno mazuri sana ambayo Isaya nabii aliyatabiri miaka mingi iliyopita kwa habari ya ujio wa Yesu Kristo katika ulimwengu huu.
Amina.
Alikuja kwa ajili ya watu wake, lakini watu wake hawakumpokea, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa watoto wa nani? Wa Mungu, ambao ndio sisi tunaoliamini jina lake. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo nitasoma mistari mitatu pale, alafu then tutaangalia kile Bwana anachokisema.
Amen.
Maandiko yanasema Isaya sura ya 60 mstari wa kwanza, wa pili na wa tatu, ndio nitasoma. Anasema, ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. Naam, tazama, giza litaifunika dunia na giza kuu litazifunika kabila za watu, bali Bwana atakuzukia wewe na utukufu wake utaonekana juu yako, na mataifa wataijilia nuru yako, na wafalme kuujia mwanga wa kuzuka kwako, wa kuzuka. Bwana asifiwe. Haleluya. Sasa nataka tuangalie maneno haya ambayo Mungu anatupa tuyatafakari katika siku ya leo. Hili ndilo neno letu la siku la kwenye bulletin pia, usio kafikiri ni neno letu zuri la leo ambalo ndio tunalitakiwa tutafakari. Na kitu kimoja ambacho nimejifunza, Mungu anapotupa neno kama hili tunapokuwa nalo, Mungu anamaanisha, yani Yesu kama angekuja hapa mwenyewe kama mwenyewe angetuambia watu wa Ushemasi wa Kilimanjaro au watu wa kanisa lote zuri la Amani ya kwamba tuinuke tukafanye nini? Tukaangaze. Bwana asifiwe sana. Tuinuke tukaanze kuangaza Kwa sababu gani? Kwa sababu moja tu ya kwamba nuru yetu imefanya nini? Imekuja. Yaani wokovu wetu umekuja, mamlaka yetu imekuja, uwezo wako umerejeshwa tena kwenye maisha yako. Mungu anakuambia kile ambacho unakiona kwenye moyo wako, anza kukifanya. Kwa kitu ambacho kilikuwa kinamsababisha huyu mtu asiondoke pale alipokuwa ni kwa sababu nuru yake ilikuwa haijakuja kwenye maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi wa Mungu amefafanua vizuri sana hapa alivyozungumza kwa habari za Yesu. Alipokuwa akihubiri, alianza kwa kusema ya kwamba mimi ni nuru ya nini? Ya ulimwengu, na mtu yoyote atakayenifuata hata kwenda gizani kamwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa hayo maneno Yesu alikuwa akihubiri kipindi yeye anaishi duniani. Lakini hayo maneno tunayopewa leo, Mungu anatuambia tuinuke tuangaze. Sio kwamba nuru yetu imekuja, lakini hiyo nuru yake au nuru yetu sisi ipo ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Ile nuru ambayo inazungumza ni Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, uliyemkubali ukampa ruksa aingie moyoni mwako, afanye moyo wako kuwa makao yake, yupo ndani yako. Kwa hiyo Mungu anatupa kujua mahali hapa alfajiri ya leo, tuinuke tuanze kuangaza. Anza kutembea kwa ujasiri, anza kutembea kwa imani, kufanya au kufuata kile ambacho Bwana amekisema kwenye maisha yako, kile ambacho umekiota kwenye ndoto, kile ambacho umesikia Bwana alikusemesha kupitia mhubiri, hicho ndicho kitu ambacho Bwana anataka uanze kukifanya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema maana tazama giza litaifunika dunia. Unajua maana yake, mtumishi wa Bwana? Maana yake haya mambo tunayoona, haya mambo hayatapungua. Hayatafanya nini? Hayatapungua mwanangu. Hali itazidi kuwa mbaya, uchumi utaendelea kubana, vitu, magonjwa yataendelea kuibuka siku kwa siku, mabaya, maovu yataendelea kuongezeka. Lakini Biblia inaahidi kwetu sisi tunaolicha jina la Bwana, haya mambo hayatatupata sisi, bali sisi ndio tutakao kuwa nini? Tutakao kuwa kimbilio. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema hapa wafalme watakuja. Wafalme watafanya nini? Watakuja, wataona, wataikimbilia nuru ya kuzuka kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani huyo Yesu uliye naye moyoni, ukisimama naye vizuri, ukaanza kuishi kwenye principles au kanuni zake, ukaanza kuyafanya mapenzi yake, ukaanza kutembea kama vile yeye anavyotaka utembee, nataka nikwambie utaanza kuona watu wanakutafuta, utaanza kuona wateja kwenye ile biashara wanakutafuta, utaanza kuona watu sahihi kwenye maisha yako wanakutafuta, kwa sababu hakuna mtu anayetoa ladha nzuri ya maisha kama Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu ndiye mwenye anatoa ladha ya maisha. Yesu ndiye anayetoa mwelekeo wa maisha. Yesu ndio mwanga, anatoa mwangaza. Watu watakuona unaangaza. Watu wakikaa kwenye maisha yako wataona vitu vya tofauti, wataanza kuwaza mawazo ya tofauti, wataanza kusikia ladha ya maisha kwenye maisha yao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema hapo, ondoka uangaze, inuka kutoka kwenye udhaifu, anza kufanya vile vitu. Sasa unasema mtumishi wa Bwana, vitu vya msingi vya kufanya ili uanze kuangaza. Vitu vya msingi vya kuanza kuangaza. Jambo la kwanza ni kujitambua nafasi yako katika Kristo Yesu. Jambo la kwanza kuangaza, ili uangaze. Sasa nasema tu vitu vitatu, then tutakwenda kumuomba Mungu. Jambo la kwanza, lazima uweze kujitambua wewe ni nani katika Kristo Yesu. Hauwezi kuangaza bila kujitambua. Hauwezi kuangaza bila kuweza kujitambua. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati mwaka huu unaanza, mwezi wa kwanza, Mungu alikuwa anatusemesha sana kwenye madhabahu yetu, nguvu ya Mkristo anayejitambua. So, tunakumbuka hilo neno Mungu alikuwa anatusemesha kipindi kile, nguvu ya Mkristo anayejitambua. Tukasoma sura ya 5 kama sikosei ya kitabu kile cha Ufunuo. Hebu tusome pale sura ile ya 5 ya kitabu cha Ufunuo pale, tuone kama tutaangalia pointi ya kwanza hiyo ya ili uangaze. Mambo gani ya msingi unayopaswa kufanya ili uangaze? Kwa sababu Mungu anasema inuka uangaze kwa maana nuru yako imekuja. Maana yake nini? Hebu soma pale. Nitasoma kuanzia mstari ule wa 11 kama sikosei. Anasema, nikaona nikasikia sauti ya malaika wengi pande zote za kile kiti cha enzi na wale wenye uhai na wale wenye uhai na za wale wazee, na hesabu yao ilikuwa 10,000, 10,000 mara 10,000 na 1,000 mara 1,000, wakisema kwa sauti kuu, astahili mwana kondoo aliyechinjwa kuupokea uweza na utajiri na hekima na nguvu na heshima na utukufu na baraka. No, sio hii. Ile ni sura ya ngapi ile? Mtumishi wa Bwana, ni sura ya 9. Ni sura ya 9 ile ambayo aliwafanya kuwa makuhani wa kifalme. Ni sura ya ngapi?
5:10, 5:10.
5 mstari wa 10.
Ni mstari wa 10.
Kuanzia hapo.
Kuanzia mstari wa 9. Yes. Nao waimba wimbo mpya wakisema wastahili wewe kukitoa hicho. Yeah, mstari wa 9 na wa 10. Sura ya 5 na mstari wa 9 na wa 10. Anasema nao waimba wimbo mpya wakisema wastahili wewe. Kumbe mbinguni kuna kuimba, watumishi wa Bwana. Si unaona hapa wanamwimbia Mungu. Anasema waimba wimbo mpya wakisema wastahili wewe kukitoa hicho kitabu na kuzifungua muhuri zake, kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa. Ukiona hapo manake si unajiona na wewe. Si ndio?
Amen. Amen.
Si ndio? Kila, hebu sema kila.
Kila.
Manake ni makabila yote duniani. Mimi sijui wewe ni mkabila gani, wewe ni Mngoni, ni Mchaga, ni Mpare, ni Mnyakyusa, ni Mnani, wa Mdengereko, haijalishi ni kabila gani, hata kama ni kabila halijulikani. Lakini Biblia inasema kila kabila chini ya jua, damu ya Yesu imenunua watu kutoka huko. Alafu cheki hapa Biblia inasema. Anasema ukamnunulia Mungu watu kwa damu yako. Ukamnunulia Mungu watu kwa damu yako. Umeona, kwa tumenunuliwa. Cha kwanza unatakiwa ujue, umetolewa kwenye kabila. Wewe si tena utambulisho wa kabila lako. Unajua kuna watu wanasema oh, sisi ni Wachaga, sisi ni wa kabila fulani. Mungu hatambui makabila. Kule kwenye yale makabila kwanza tulikuwa tumeuzwa. Si unaona maana yake tumenunuliwa kutoka katika kila makabila. Kwa makabila yote duniani hayamchi Mungu. Mwanangu, ngoja nikufundue siri hiyo leo. Hayamchi nani? Hayamchi Mungu. Yale makabila yana umiliki halali wa watu wasimche Mungu, wasimtumikie Mungu. Ndio maana Mungu anasema ulimnunulia watu. Kwa makabila yana mifumo ya kishetani ambayo yanawamiliki watu. Bwana Yesu asifiwe. Wanamilikiwa ili wasitumikie Mungu, ili wasimtolee Mungu sadaka, ili wasiishi maisha matakatifu, ili wasiende mbinguni. Hayo makabila hayo ndio watu wanafungamana nayo. Oh, mimi sijui ni wanajivunia. Oh, mimi sijui ni mkabila fulani. Tuna kabila moja tu. Ukiokoka wewe unatambuliwa kwa kabila ile moja tu. Wewe ni Mwebrania. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni nani? Hebu sema mimi ni Mwebrania.
Mimi ni Mwebrania.
Achana na mawazo wewe sijui eti wanasema eti sisi tuliokoka sijui unatakiwa ufunguliwe laana za ukoo, sijui laana au wahubiri wanaosema hivyo unatakiwa ukae nayo makini sana, kwa sababu nafikiri neno la Mungu hawalijui vizuri sana. Lakini unapookoka damu ya Yesu imekununua kutoka. Sasa wewe umetolewa kule kwenye ile kabila. Sasa yale mambo ya kule yanakuhusu nini tena? Umewahi kutafakari hicho? Kwa tu watu wanaangamia kwa kukosa nini? Maarifa. Wanadanganya, sijui njoo tuvunje laana ya babu. Laana ya babu mimi inanusu nini? Au laana za mashangazi mimi zinanusu nini? Wakati Biblia inasema tumenunuliwa kutoka. Hebu sema kutoka.
Kutoka.
Yaani unatolewa kwenye ule mfumo. Laana sio zako, magonjwa ya kiukoo sio yako. Sijui kama kule kwenye ukoo wako wanakuaga maskini hawaolewagi, historia zote wala zisikusumbue, wala usiwahi kuziwaza, wala usiwahi yaani nipoteze maombi yetu nikae kwenye maombi, baba navunja laana sijui kwenye, hakuna hiyo laana wewe. Haleluya. Wewe umekombolewa kama kweli umeokoka na Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Umemkubali yeye ndio kiongozi wako. Yeye sasa ndio yeye, wewe una baraka ya Ibrahim. Bwana Yesu asifiwe. Kama kule kwenye ukoo kulikuwa kuna laana za mababu, sisi tunayo baraka ya nani? Ya Ibrahim. Biblia inasema, nilifundisha hapa tulivyokuwa tunafundisha hii habari ya nguvu ya Mkristo kujitambua. Unatakiwa ujue tu. Yaani wala uhitaji kuvunja, unaambia Bwana, mimi nimeokoka, Yesu ni Bwana Mwokozi wa maisha yangu, mimi sio tena wa kule kwenye mababu yetu. Mimi nimeokolewa, mimi ni uzao mpya, ukuhani wa kifalme. Ndio nataka tusome hapo tuone nguvu ya Mkristo kujitambua. Naomba nisome pale mstari wa 9 anasema ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa, ukawafanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu wetu, nao wanamiliki juu ya nchi. Nao wana, sio wata. Unajua hiyo misamiati ya kibiblia unatakiwa isome kwa akili. Sio watamiliki, wana, si ndio? Maana yake ni kitu kimekwisha kufanya nini? Kimekwisha kutokea. Lakini nimefundisha hapo nikasema kwa nini hivi ukitazama kweli kanisa sisi tunamiliki? Hatumiliki. Kwa sababu gani hatumiliki? Tulijijibu hapa kwamba kwa sababu hatufanyi nini? Hatujitambui. Bwana Yesu asifiwe. Hatuinuki kwenda kuangaza. Unatakiwa uinuke. Mungu anasema ondoka. Umekaa chini maana yake hautawali, haufanyi kazi yako maana yake. Mungu anasema ukawafanya kuwa ukuhani wa kifalme, vitu viwili, kuhani na mfalme. Biblia inasema ukawafanya, yani ni kitu kilisha ni past, ni kitu kilishakwisha kupita. Yani wewe ni kuhani na mfalme katika ulimwengu wa roho unatambulika, lakini haufanyi zile majukumu yako ya kila siku. Yani wewe umetawazwa kuwa mfalme na rais, lakini bado unakaa kwenye magofu, bado unacheza, yani haujitambui, haupo kwenye nafasi yako, haufanyi majukumu yako. Utaona kitu chochote kwenye maisha yako? Ndio maana ya kuinuka uangaze.
Bwana Yesu asifiwe. Lazima kitu cha kwanza ufanye nini? Ujitambue. Bwana asifiwe sana. Ufanye nini? Utambue ya kwamba kumbe mimi nimenunuliwa kutoka. Mimi tena sio wa kabila lile. Yesu amenikomboa, amenifanya kuwa kumbe mimi ni kuhani. Hivi kuhani ni mtu wa namna gani? Unaanza kujifunza. Ukishaanza kujifunza kuhani ni mtu wa namna gani na mfalme ni mtu wa namna gani, ukikaa kwenye mafundisho ukaanza kuchimbua na kufuatilia, shetani atakaa mbali na wewe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu una nafasi, wewe una uwezo wa kutoa neno tu likatekelezwa, kwa sababu sio wewe unaifanya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sio wewe unayefanya nini? Unayefanya. Umeme umekatika. Bwana asifiwe sana. Sio mimi wala sio wewe. Anayefanya ni nani? Ni Mungu. Unaposema kuanzia leo mimi magonjwa kwenye maisha yangu hayaruhusiwi, kwenye watoto wangu hayaruhusiwi, kwa mume wangu, kwenye familia yangu umaskini hauruhusiwi. Hivyo vitu unavyotamka vinakuwa vinaitwa oda. Hebu sema oda. Oda ni amri ya kijeshi ya kifalme.
Oda. Amina.
Ikitamkwa kuna watu wanaitekeleza. Hakuna kitu chochote kinaingia kwenye nyumba yako pale ambapo unakuwa umetamka vitu kama hivyo. Sijui kama tunaenda pamoja.
Amina.
Mfalme kazi yake ilikuwa ni kutoa neno. Hali yeye ana chenye anafanya. Sio kama tunaenda pamoja. Hana kitu anachokifanya.
Amina.
Yeye kazi yake ni kutamka tu. Vitu vinafanya nini? Vinatokea. Kuhani ni mtu wa namna gani? Sasa natamani kufafanulia kila kitu, lakini naona muda wetu hauturuhusu sana kukaa hapa.
Mpe mic.
Lakini jambo la kwanza ni kujitambua. Ili uweze kuinuka na kuangaza. Ili uweze kufanya nini?
Kuinuka.
Kuinuka na kuangaza, lazima ukubali kujitambua. Na ili ujitambue, unatakiwa uwe na kitu gani? Cha kwanza, huwezi kuoperate, yani huwezi kufanya kazi kwenye uwe ukuhani au uwe ufalme kama haukai muda mwingi na maneno ya nani? Ya Mungu. Kwa sababu haya ndio yanayotupa kufanya nini? Kujitambua. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haya ndio yanayotupa kufanya nini? Wana ushemasi wa Kilimanjaro. Mungu anatusemesha tuinuke, tuangaze. Lakini huwezi kuangaza kama haujitambui. Lakini pia hauwezi kujitambua kama hausomi neno la nani? La Mungu. Kila siku upate muda wa kukaa kwenye maandiko, kwa sababu maandiko ndio nuru ya ulimwengu. Biblia inasema neno lako ni taa na mwangaza wa nini?
Amen.
Wa njia zangu. Kwa unapokaa kwenye neno la Mungu, kuna vitu vinaanza kufunguka tu vyenyewe kwenye maisha yako, wala huhitaji kuwekewa mkono wala kuombewa na mtu. Wewe mwenyewe utakuwa unashangaa neno la Mungu, sababu Biblia inasema neno la Mungu lina uwezo wa kutufanya kuwa wana, linakufanya kuwa mwana. Yaani mwana wa Mungu kweli uonewe na magonjwa, mtumishi wa Bwana, uonewe na umaskini. Yaani Mungu uvume kufikia Prince Charles. Prince Charles kweli jamani, anahitaji kuwaza nitakula nini? Anahitaji kuwaza nitaishije? Anahitaji kuwaza nitasafirije? Unaweza kufikiri hizo vitu. Yaani wewe ni mwana wa mfalme wa mbingu na nchi. Na hayo mambo ni halisi, mtumishi wa Bwana. Si ndio mtumishi? Ni kama mauzauza, lakini ndio kweli. Biblia inasema neno la Mungu ni kweli. Biblia inasema sisi tumechaguliwa tu ukuhani wa kifalme, watu wa milki yake Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa jambo la kwanza ni kujitambua.
Amen.
Ningetamani kuendelea sana, lakini muda unitosha. Jambo la pili na la tatu tutajifunza kama tutakapomalizia kwa ajili ya utukufu wa Bwana.
Amina.
Naomba usimame pale ulipo. Tuna mambo mengi. Tuna mambo mengi, simama tu pale.